Wake. Hata hivyo, kwingineko ni kwamba huku uhaba wa maji ukiendelea kushuhudiwa katika maeneo mengi, kaunti ya Turkana kule kuna matumaini sasa ya mambo kubadilika hivi karibuni. Kanisa Katoliki jimbo la Lodwar linasaidia maeneo ya Loima, Turkana Magharibi, Turkana Kusini na Turkana Mashariki kuendeleza mradi ama miradi ya maji. Hatua hii inasemekana itasaidia pakubwa kupunguza mizozo baina ya jamii.
Imesaidia hii community kwa mambo ya maji. Hapo mbeleni tulikuwa na vioski tatu ambazo hazikuwa zinatosheleza community ya Morulem County sub-location, but wakati CRS walikuja walifanya extension of pipes, waling'oa zile pipes za zamani zote ambazo zilikuwa zinatusumbua.
Ukame umetuadhiri sana, na hapo awali tulikuwa na wanyama wengi kabla ya ukame, na wakati ukame ulikuja, hao wanyama waliisha wengi kwa sababu ya njaa, hata kwa sababu ya maji. Lakini vile CRS walikuja wakatangulia kwanza na mradi ya maji, kwa sababu tulikuwa na shida ya maji. Hii sasa ilifanya mpaka hata hand pumps, boreholes zote zilienda, water table ilienda chini. Lakini vile CRS walikuja walitutengenezea piping system mpaka kwa kila beneficiary.
Turkana East Sub-County, we have supported 8 water projects, and at the moment 5 are done. We have completed construction of 5 water projects. So for the 8 water projects, we are targeting around 6,000 households. So for Morulem water project, where we are standing at the moment, we have supported the project with the expansion of the water line, because initially the water line was old and dilapidated, but we did a new water line, and at the moment they're accessing water.
Basi taarifa hiyo mtazamaji kutoka Turkana inatukamilishia taarifa za mbiu ya KTN alasiri hii. Kama nilivyokuelezea hapo awali kwamba taarifa zaidi utazipata kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili mwendo wa saa 1 kwenye KTN Leo.